Alléluia. C'est un culte d'action de grâce pour remercier Dieu à tout ce qu'il a fait pour nous. Alléluia. Ni culte yenye tunakuya, bien-aimé, tunakuya mtukuza Mungu kwa makuu maajabu ambayo alitutendea. Amen. Ukatoka yasho usiku yake kukanisa dimanche na unakuya na nguo za rendez-vous zako za après-midi. Parce que utaona sasa nasema tuimbe tucheze, nguo zangu zisiharibike, ka parfait yangu kasiishi. No, no. Kuya na unajua kama nakuya chezea nani? Amen. Na kuya mtukuza mshukuru Yesu kwa makuu maajabu ambayo amefanya nini? Amenitendea. Charisme, bien aimé, ya mbinguni haiko sawa ya dunia. Amen. Charisme ya mbinguni inainua wa mbinguni. Amen. Alors charisme ya dunia inaleta sifa kwa mwenye unaifanya juu bamuogope. Amen. Alors bien aimé dans le Seigneur, leo tutazungumzia miracle. Amen. Miracle. Le véritable miracle, c'est Jésus. Tolingaki tosilisa tozonga pe pale. Véritable miracle ni nani? Ni Yesu. Okay. Amen. Banadamu yote banafanya miracle kujina ya nani? Ya Mungu. Mais kuko bale benye banafanya miracle kujina zabo. Amubajue? Amen. Alléluia. Bien-aimé, je vais demander à l'évangéliste de nous lire. Atusomee katika kitabu. Tusomea ndani ya Deutéronome 34:11. 34:11.
Kumbukumbu la Torati 34 mstari wake wa 11 katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Église, nous allons nous lever pour honorer la parole de Dieu.
Katika alama zote na maajabu ambaye Bwana alimtuma kufanya katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watu watumishi wake wote na kwa nchi yake yote. 20. Na katika ule mkono wa nguvu wote na katika yale maogopesho makubwa yote ambayo Musa aliyatenda mbele ya macho ya Israeli wote. Amen.
Amen. 12. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, tu vas nous lire aussi Matthieu. Tu vas nous lire Matthieu. Ok. Tu vas nous lire Matthieu 16, 17.
Matthieu 16, 16,
Voici. 17. Voici, voici, voici quoi?
16, 17 au nom de Jésus.
Amen.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni wa Yona, kwa kuwa mwili na damu hazikumfunulia neno hili, lakini Bwana yangu aliye mbinguni. Amen.
Alléluia.
Amen.
Là, tu es à combien?
Matthieu 16, 17.
Ah oui. 17, 18.
17, 18 au nom de Jésus. Yesu akaamakia pepo, akatoka ndani yake. Yule kijana akapona tangu saa ile. Amen.
Amen. Ule kijana akapona tangu saa ile. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, tofandi na kombo na Yesu Kristo. Musa anataka kufa, Mungu ashamwambia kwa sababu haukusikia utaona milima lakini hautaingia. Na Biblia inatuonesha kama Mungu akamuonesha Musa Kana yote. Alléluia. Akamwona pande ile garde tout consort, je ne vais pas entrer dans l'exégèse ya texte hii. Akayaona. Bien-aimé dans le Seigneur, nilianzia pale juu comprendre Mungu alibionesha Musa miraculeusement. Miracle Iko tendo ambayo Mungu anayafanya ye inapitia mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Miracle ni tendo ya imani ambayo inaonekana kutendewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tendo ya nini? Ya imani. Bien-aimé dans le Seigneur, Mungu akaumba, aliumba dunia kwa nini? Kwa miracle. Haleluya.
Amen.
Mungu akaumba dunia kwa nini? Kwa miracle.
Miujiza.
Ni miujiza. Haleluya. Hiki kikue na kinakuwa. Okay.
Amen.
Udongo kuwa na udongo inafanya nini?
Inakuwa.
Miti kuwa na miti inafanya nini?
Inakuwa.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa miracle. Kupanda shamba moya ya ba muhindi tu 100 mètres carrés, wewe mtu mmoja anaweza kukula siku ngapi? Haleluya. Mungu anasema mwindi ikuwe inakuwa, pori ikuwe inakuwa, miracle. Donc dunia inaumbiwa kunini? Ku miracle. Haleluya.
Amen.
Ku miracle. Swahili ya mzuri kusema mu miracle akosi. Ça va? Miracle. Bien-aimé dans le Seigneur, Noé akajenga arche. Mvula ikanyesha siku ngapi?
Siku 10.
Haleluya.
Amen.
Batu yote bakaisha. Lakini Noé arche haikupata problème. C'était par quoi? Miracle. Alléluia. Batoto ya Israeli kutoka Egypte juu bajikute Kana, balitoka mu miujiza. Nasema miujiza kutoka kwao, muujiza, banatembea ndani ya miujiza mpaka banafika. Unajua balikutana na baarme ngapi kunjia? Haleluya.
Amen.
Ba arme ya bainji. Angalia Kongo iko na ba arme benye batu banasema Kongo inasumbuliwa na ba arme moya ya nje, ukahesabila ni ya kuhesabila, lakini bale katika njia balikutana na ba arme, lakini Mungu alikuwa anafanya nini? Anabashinda. Kumbuka Mungu anapasua njia ndani ya nini? Ya bahari. Muujiza si muujiza?
Muujiza.
Amen.
Amen.
Nani ashenda kukasenya hapa na pasula njia mumai mbali? Alléluia.
Amen.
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 Miracle. Bien-aimé, Jésus, la venue de notre Sauveur, ilikuya kwa miujiza ama ilikuya kwa kimwili?
Muujiza.
Miujiza. Alléluia.
Amen.
Mtu juu azaliwe ifo baba na mama bakutane na mtoto anaingia kutumbu, lakini Yesu ilikuwa par quoi?
Miracle.
La puissance du Saint-Esprit. Alléluia.
Amen.
Muujiza. Amen.
Amen.
Muujiza. Yesu akakufa kimwili, siku tatu kule akafufuka. Iko nini? Miujiza. Muujiza. Haleluya.
Amen.
Yesu akapanda mbinguni, hakupanda kwa escalier. Hakupanda kwa escalier. Amen. Akapanda kimiujiza. Efesie 4:10 inasema ule aliyetoka na ule ndiye alishuka na karudi kimiujiza. Qui a accompagné Jésus quand il venait sur terre? Qui l'a accompagné?
Personne. Personne.
Amen. Qui l'a accompagné? Lorsque il devait retourner, qui l'avait accompagné?
Personne.
Personne. Qui connaît les chemins?
C'est lui.
Alléluia. Mais celui qui nous a donné maintenant les chemins, nous a montré les chemins. Jean 14, 6. Je suis le chemin, la vie, la vérité.
La vie.
Bien-aimé dans le Seigneur, Le miracle. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya miracle kama haiko mwenyewe aliumba miracle. Alléluia.
Amen.
C'est la raison pour laquelle nabarudisha kule mwanzo. Yesu anaumba dunia kwa nini? Miracle. Yote ilikuwa miracle. Alafu bien aimé dans le Seigneur, depuis lors benye balikuwa banafanya miracle kwa Ancien Testament balikuwa banatembea na Yesu hivi. Alléluia.
Amen.
Baliweza kutembea na yeye ndani ya arche, banamutia ndani ya hema, na kabla afanye miracle ifo baende muuliza kule, Pere, unaona hii mambo iko hivi, tufanye namna gani? Alléluia.
Amen.
Dans l'Ancien Testament, Dieu vivait à l'extérieur de l'homme. Alléluia.
Amen.
Mais dans la Nouvelle Alliance, Dieu a fait alliance avec l'homme pour vivre dans l'homme, dans le temple que lui-même a fait, qui est l'homme. Alléluia.
Amen.
Alors, bien-aimé dans le Seigneur, wakati Yesu anakuja kwako, sa vile Apocalypse 3:20 inasema amepiga hodi, wakati anaingia unasema Papa ingia. Donc miracle inaingia ndani mwako. Unifuate bien. Lorsque tu reçois le Seigneur Jésus-Christ, directement le miracle entre à toi. Et là, je vais parler du grand miracle en majuscule. Amen.
Amen.
Miracle en majuscule, Jésus-Christ vit à toi. Amen.
Amen.
Alors, à ce moment-là, quand le miracle en majuscule vit à toi, ezali kobika kati na yo, quelle sera la suite, bien-aimé dans le Seigneur? Suite itakuwa ye? Amen.
Amen.
Suite itakuwa ye?
Miracle full full.
Nataka usubuhi ya leo iko thème ya mrefu, niko na rukaruka. Wakati miracle inaishi ndani mwako, c'est-à-dire identité yako tungelikuita miracle. Alléluia.
Amen.
Miracle. Jina yako tungelikuita miracle. Bon, tu vas commencer à dire que non, hiki kifanyiki. Kinafanya nini?
Kinafanya
Amen. Magonjwa yaishe, inafanya nini?
maisha.
Inaisha. Umaskini uishe, unafanya nini? Unaisha. Juu ya nini? Kwa sababu miracle inaishi ndani, miujiza inaishi ndani mwako. Alléluia.
Amen.
Ah oui, inaishi ndani mwako. Alors bien aimé dans le Seigneur, une question. Wakati weye mwenyewe uko na Yesu, unajua kama wi Yesu anaishi azobika kati na nga esina yamba ye. Bien aimé, est-ce que moto moko awa ayebi ete asi ayamba Yesu, ana kondima ete asi ayamba Yesu? Hein? Oza na doute?
Te.
Oza na doute?
Te.
Johnson, Yesu aza? Amen. Yesu aza. Sala démonstration. Alléluia.
Amen.
Hein? Sala démonstration. Les magiciens, ils appellent les gens. Na tango bazobenga bato na ba spectacle na bango, balakisaka nini?
Si.
Démonstration. Alléluia.
Amen.
Juu tuitike kama ule mtu iko magicien, il faut anafanya nini? Démonstration. Amen.
Amen.
Alors Mukristo juu baitike kama iko na Yesu ndani mwake, il faut afanye démonstration ya kiyesu. Amen.
Amen.
Magicien anafanyaka miracle Anafanya demonstration yake, nisiite miracle, juu sifa zimurudilie. Haleluya. Juu batu bamwogope Edingwe alikuwa anafanya ba miracle juu batu yote bamuite Edingo. Edingwe moto na nini? Moto na ngenge. Haleluya. Moto na ngenge ya nini? Ya bonzambe teya, ya bonzoto, ya mwili, magicien wa mwili. Ebi kila miracle yote, bien aimé dans le Seigneur, yenye mtu atafanyaka na hairudishe sifa kwa Mungu, inamrudishia sifa ule ni magicien. Haleluya. Kila kanisa utaingiaka biko banavante mutu banasema anafanyaka miracle, nase ule anafaka miracle haiko yeye. Haleluya. Ule elewa kama iko magicien. Lakini batu bakasema ndani ya kanisa hili Mungu anafanyaka miracle, elewa kama Mungu ndio iko ndani.
Amen. Amen. Amen.
Alléluia.
Amen.
Tout miracle qui ne glorifie pas Dieu, c'est de la magie. Alléluia. C'est de la magie pure et simple. Alors, bien-aimés dans le Seigneur, je vais dire ceci. Pour que miracle ijiaccomplir ndani ya maisha yako, bien-aimé, tuko na vitu mbili binye vinachaka miracle haitajiaccomplir kwa maisha yetu. Alléluia. Tunakuwa na incrédulité. Amen.
Amen.
Est-ce que vous pouvez nous lire Matthieu 17, 20?
Mathayo 17:20 katika jina la Yesu Kristo.
Matthieu 17. Amen.
Akawaambia, kwa sababu imani yenu ni ndogo. Kwa maana kweli ninawaambia ninyi, mkiwa na imani kama mbegu ya haradali, mutamwambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala haitakuwa neno ambalo haliwezekani kwenu. Amen.
21, 21.
21. Namna hii haiwezi kutoka.
Chapitre 21, 21.
Chapitre 21, 21.
Oui.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, kweli ninawaambia ninyi, kama mkiwa na imani pasipo kuona shaka, mutafanya si neno hili na mtini tu, lakini mutawaambia mlima huu
Ondoka.
uondoshwe na kutupwa katika bahari.
Ah oui. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, j'ai l'incrédulité. Na manque ya nini? Ya foi. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé, kukosa imani inaacha mtu anakuwa incrédule. Alléluia.
Amen.
Jua kukosa foi, alafu utaishi mu incrédulité na parole yenye inaandikiwa ya kweli utaenda ikatala. Yesu anasema mtakaponipokea, basi yote ambayo batampokea, bien-aimé dans le Seigneur, ah oui, batafanya nini?
Watambia mulima ondoka.
Ondoka. Alléluia.
Amen.
C'est-à-dire, nous avons Jésus-Christ en nous. Nous vivons avec le miracle. Maintenant, au lieu de dire que mulima uondoke, ce que nous faisons, c'est aller au-dessus des montagnes. Alléluia.
Amen.
Yesu alisemaka, ukaambia mulima uondoke, hawezi uambia na uko yulu wa mulima. Juu ukaambia mulima iondoke na uko yulu wake, make utaondoka na mulima. Amen.
Amen.
C'est-à-dire, ukaambia problème na uko yulu ya problème, utakufa na ile problème, utaenda nayo kwa umesema yende. Lakini ukasema uko chini, haleluya, unashuka. Donc Yesu alitatuambia nini? Wakati unataka fanya miracle, shuka mbele ya Yesu, shuka chini. Yesu akiwa yulu sasa, unaweza kusema hii kitu toka, ondoka.
Yesu anafanya nini? Anatosha yao. Lakini bien aimé dans le Seigneur, vous allez voir l'église actuelle, il y a des gens ici qui préfèrent aller sur des montagnes. Mangengele, Luzizila et tendance, je sais pas, Moblé. Mais tu as déjà fait plus de 10 ans. Tu montes là-bas pour le même problème, mais tu n'as jamais eu la solution. Alléluia. C'est-à-dire, wewe unapandaka kumulima, unalilia kumilima, na ndio maana ungali unajidéplacer na ile mulima na maproblème yako. Problème zako haziishi. Haleluya. Mwenye iko na miracle, uko na mulima mkubwa mkuu unaishi ndani mwako. Mulima mkubwa Yesu. Haleluya. Mulima wa Sioni Yesu anaishi ndani mwako. Alors bien aimé dans le Seigneur, ule mlima ni mlima ambayo unaleta suluhisho. Akisimama anaangalia pande zote, anaangalia problème zote. Na wakati unamwambia papa, ukiwa kitandani unamwambia Yesu, il y a des ça ne va pas dans ma vie. Alléluia. Comme iko pale, miracle atatosha miracle, on ne donne que ce qu'on a. Alléluia.
Amen.
On ne donne que ce qu'on a. Comment toi qui as Jésus-Christ, tu pars chercher des miracles ailleurs, chez les hommes? Amen. Alléluia. Chez les hommes. Banifanyie miracle. Alors que bien aimé, unakosa imani, hauna imani. C'est-à-dire ungelikuwa na imani, wewe mwenyewe ungelisema, unasema Yesu uko ndani mwangu, toa hiki kitu na kinatoka. Amen. C'est la raison pour laquelle la plupart des chrétiens sont devenus des esclaves, des pasteurs, des prophètes, des docteurs, des évangélistes. Esclaves. En état chrétien, tu n'arrives pas à t'adresser à celui qui t'a fait chrétien, qui vit dans toi.
Amen.
Alléluia. Je vais déléguer Johnson. Johnson, moi je vis avec Jésus, mais Jésus ne m'écoute pas, Johnson. Toi, je sais que non, Jésus vit dans toi. Il va t'écouter plus que moi. Alléluia. Ça, c'est un enfant incrédule, indiscipliné. Ukaona mfamie mtoto mwingine anaenda tuma ndugu yake kwa baba yake, elewa kama iko na maproblème na baba yake. Haleluya. Mtoto mwenye ana problème na baba yake atasema na baba yake. Akuwa alimkosea baba yake atasema ni baba. Atashuka sawa mwana mpotevu, akashuka. Akasema baba, mimi narudia kwa baba, hata kama pesa yenye papa alinipatiaka, mimi narudia kwa papa. Je rentre chez mon père. Mon père, c'est mon père. Alléluia.
Amen.
Mon père, c'est mon père. Et quand un fils ou une fille parle comme ça que mon père, c'est mon père, mes parents sont mes parents, hakuna mwanaweza kumuintimider. Alléluia.
Amen.
Alors est-ce que quelqu'un peut dire ce matin, mon Jésus, c'est mon Jésus?
Mon Jésus, c'est mon Jésus.
Alléluia.
Amen.
Mon Jésus, c'est mon Jésus. Ah oui. Alafu bien aimé, les miracles accompagneront toutes les personnes qui auront crié à Jésus-Christ. Qu'est-ce qu'ils feront? Ils chasseront les démons. Alléluia. Ils ressusciteront les quoi? Les morts. Ceux qui ont crié, ceux qui ont la foi à Jésus-Christ, les miracles les accompagneront. Voilà. Ce n'est pas à l'externe, mais c'est à l'interne. Amen.
Amen.
Les miracles les accompagneront pas à l'externe, mais à l'interne. Jésus marchera en eux. Alléluia.
Amen.
Tu vas à gauche, Jésus est avec toi. Il est là. C'est comme une voiture. Alléluia. Une voiture. Le chauffeur ne peut pas aller à gauche La voiture va à droite. Alléluia. Amen. Si le chauffeur fait gauche, donc la voiture aussi, c'est gauche. Si le chauffeur fait gauche, la voiture va à droite, cette voiture est à panne. Alors il y a certains chrétiens qui sont à panne. Biko à panne. Alléluia.
Amen.
Mungu anakuambia tuende. Wewe unasema hapana, sitaenda. Unakuwa sawa. Banamwambia toka, usikaona nyuma utageuka chumvi. Alléluia. C'est la femme de qui? De Lot. Ukaona nyuma utageuka chumvi. Unasema hapana, nishacha maboro wangu huku nyuma. Baboro wangu iko huku nyuma. Acha nione kwanza kama moto yenyewe tu ishafika. Usipinganake na Mungu. Mtu wote mwenye hana imani anapinganaka na Mungu.
Amen.
Mungu anakuambia ka hivi nitafanya hivi, unasema hapana. Je vais chercher les miracles chez les prophètes. Alléluia.
Amen.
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 La Bible nous dit, Jésus a tout préparé. Anasema, ils se lèveront au dernier jour des faux. Des faux.
Prophète.
Alléluia. Est-ce que c'est moi qui dis? C'est la parole. Des faux.
Prophète.
Ils feront quoi?
Des miracles.
Ils feront. Alléluia. Les miracles qu'ils feront, est-ce que ce sont des vrais miracles ou des faux miracles?
Faux miracles.
C'est ça ce que vous êtes en train de voir. Ils font des miracles. Dans leurs églises, il y a des gens qui souffrent amèrement. Ils font des miracles pour s'acheter des voitures, se construire de belles maisons. Mais quand vous entrez dans leur vie, ce sont des pasteurs Ndumba, des prophètes Ndumba. Alléluia. Et vous-même, ces pasteurs-là, comme ils ont l'argent, cet argent qu'ils ramassent dans l'église, ils vont venir ramasser chez toi. Et toi, ils vont te ramasser. Alléluia. Tu amènes l'argent à ces prophètes-là. Ile makuta zenye ubaletea ndio batenda tongoza nayo bibi yako. Bibi yako inakuwa, oh, naenda kwa profeti. Tuko na rendez-vous na prophète. Ah? Prophète gani? Eh? Rendez-vous ya prophète. Oh, tutakuwa kumulima. Bakakwambia sa mulima yenye batakuwa kwenye mulima ya wapi? Haujue jina. Ni mulima ya mumanyumba huko. Ya kule mwisho ya parce que bien aimé, dunia imeharibika de façon que hotele zenye ziko mvile ukaziangalia zinalalaka kwa batu benye bashaka jiproclamer, basherati benye banajulikana bashajiproclamer ndio banena muvile. Mais uliza bataximene huku nje ya mugini huku kumakaburi kule kuko bumahotele, unawaza mtu kwenda kusimetieri iko kukilio anaenda zika, kumbe biko enda muzika. Haleluya. Bumahotele buko kule unakutana ba mama ashavala kitambala ashajitandia, unawaza ni Muislamu Mkristu, kumbe apeni bamuone kwenye iko naenda. Alléluia. Et vous allez voir avec les gens de l'église. Alors, ce sont ces gens-là que nous appelons que non, atanimalizia problème yangu. Hapana, bien aimé dans le Seigneur. Iko faux prophète. Miracle uko nayo kama ushapokea Yesu, uko na miracle. Mama, kama ushapokea Yesu uko na miracle papa. Wewe tu kuwa na tendo ya imani. Je vais vous donner l'exemple. C'est Matthieu 14, si je ne m'abuse pas, avec Pierre. Nani ya bahari? Anaangalia Yesu yuko anakuya. Banenda tetemeka, banasema monstre inakuya, monstre inakuya, monstre inakuya. Alafu Pierre juu alikuwa kama mtu mwa mwenye anaonaka hata nyamaza. Haleluya. Anasema Yesu anasema msiogope, ni mie ndio niko nakuya. Pierre anasema vie kama iko tu wewe uniambie na mimi tembee saa wewe ku bahari.
Bahari.
Yesu akamwambia okay, mtoto yangu kuya ufanye nini? Utembee. Mais bien aimé, Pierre Akaenda tembea, me wakati imani yake ilifanya nini? Ilipungukiwa, kwa sababu hakukuwa nayo, ilikuwa ya makazo kwa wakati ile. Ilikuwa imani ya kukaza, jua anaona tu Jésus, basi Jésus na akasema que non, acha nionyeshe kwanza nimuonyeshe petit huyu imani kama ni nini. Haleluya. Imani ya maonjo. Petit akaenda tembea kumai, iko sali furaha yake grave. Yesu akasema no, petit dinda na kati. Haleluya. Alitaka kudefinire ke wakati ya imani kupanda ndani yenu haiyaenea. Hawezi kuwa na imani ya kuenea kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Haleluya. Yesu angeliweza kupermettre afike? Hapana. Angelanya yasema ke ona siku moya banafunzi ile banabaletea demoni yake petit kuna mademo banapima fama strategie. Yesu anakuya kisha basema vie tulifanya gisi unafaaka. Munaangalia tulifanya gisi unafanyaka me hatukuweza. Yesu akamwambia formule byengine vinatokaka na kujeûner. Hawezi weza jeûner na una Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukajeûner una Roho Mtakatifu utacha chakula, utasikia njala, midomo itakukauka tu bure, inakukauka me na huko mujeûne.
Gracias.
Njo ba mingi bengo naambia banajiatisha tu njala bure, oh nienda jeûner wapi? Haleluya. Jeûne abai proclamaki. Jamais. Jamais ici dans cette église, mimi niwaambie que non, nous avons 14 jours de jeûne. Non, non. Nous avons 14 jours de prière. Mais les enseignements qu'on va vous donner, inakwambia problème yako wewe unajua niveau ya problème yako. Iko secret. Na ndio maana Yesu alisema wakati unaomba ingia ndani ya chumba chako cha siri cha ndani. Sasa jeûne, bien aimé, jeûne iko grave, ni prière moya ya matata sana. Alafu koma wewe unataka omba juu kanyenge shetani, mais unakiambia se shetani. Suna mkanisa tunasemaka shetani tuko memule mko baba nani yake?
Watumishi.
Watumishi ya shetani biko. Wakati kwa sasa nasema nitajeûner, jua na wanasema ah huku basha sema watajeûner. Na wanajiprepare. Ndio maana batu nasikiaka, oh nilikuwa nishanya jeûne, nifa 2 des jours nikanja kula. Hapana, havikukuwa ndani yako. Mais mwenye kuna Roho Mtakatifu, Roho anamwambia ambaye ana roho ataongozwa na Roho. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé, je voulais dire quoi ce matin? Nous avons le miracle à nous. Miracle inaishi ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Musiende banabambia okuya hapa kutafanywa miracle. Jésus n'a jamais programmé le miracle. Est-ce que vous lisez la Bible? Alléluia. Où Jésus est allé, il a commencé à dire que non, aujourd'hui, je vais opérer le miracle. Non. On appelait Jésus-Christ quand il y a une situation. On dit, non, il y a un Jésus. Alléluia.
Amen.
Jésus n'a pas appelé Bartimée, mais c'est Bartimée qui avait appelé Jésus. La fête de Cana, ce n'est pas Jésus qui était parti se présenter là-bas que moi je vais faire le miracle. Non, ce sont les invités, les organisateurs qui avaient invité Jésus. Alléluia.
Amen.
Amen. Mais pourquoi aujourd'hui, nous sommes en train de mentir les gens que venez, les paralytiques vont marcher. Alléluia. Nous allons prêcher la parole. Si on prêche la parole, celui qui reçoit la parole, il va recevoir le miracle. La parole, c'est le miracle. C'est la parole qui opère le miracle. Ce n'est pas les humains à cette nature ici charnelle. Alléluia.
Amen.
Amen. Église. Église.
Amen.
Moi, mnanitoka mnalala.
Tuko.
Eh? Mnanitoka mnalala.
Tuko kabisa.
Habiko vya bien. Habiko vya bien.
Sawa tu.
Amen.
Amen.
Miracle itafanyika na nani? Na mwenye iko na miracle, na mwenye iko na miracle ni kusema mwenye iko na Yesu, Yesu ndio mwenye anafanya miracle ndani ya maisha ya nani? Ya mtu. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé, donc ici à cette église, toute personne qui a Jésus-Christ, mwenye iko na Yesu atafanya nini? Miracle. Alléluia.
Amen.
Toute personne qui a Christ à lui ici, utafanya miracle.
Alafu munaendaka itafuta juu amea comprendre kulala kulamuka ni nini?
Ni muujiza.
Haleluya.
Amen.
Kutembea unakata paa huko unatembea hivi ni nini?
Muujiza.
Ni muujiza, no? Kuishi pumzi ni nini? Ni muujiza.
Muujiza.
Elewa kama muujiza ya Mungu iko na possibilité ya kutendewa na kumpagani. Haleluya.
Amen.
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 Mpagani mwenyewe alikuyaka kukamata Yesu, banakamata Yesu. Petro anasema we, minakata lisikio, alikata pana mbeli. Yesu kurudisha lisikio kwa ule soda. Soda alikuwa kama Mkristo mwenyewe alikataka ule malikataka lisikio. Lisikio akurudiaka.
Yaka.
Ulikuwa ushamuona anatembea na Yesu. Alléluia.
Amen.
Amen. Et maintenant aujourd'hui, les magiciens sont pleins dans nos églises. Auparavant, vous pouvez voir des magiciens, des escrocs, tout comme ça. Munjia huku na kule, lakini bien aimé dans le Seigneur, leo ni matata. Bien aimé, inaweza fanya siku mingi tuko tunazungumzia miracle. Alors je vais demander à l'évangéliste de nous lire Matthieu 7, 22. 7, 22.
Matthieu 7 22 katika jina la Yesu Kristo.
22. Ah oui.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo.
Walitabiri.
22, 23. Halafu nitawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu.
Waambia si
Amen.
Ah oui. Bakosala miracle na kombo na nani?
Na Yesu.
Kombo ya nani?
Na Yesu.
Sikoyo Yesu na tango ya suka koyebisa bango nini? Nayebaki bino.
Te.
Place na bino eza wapi? Na lifelo. Bien-aimé, tu dois comprendre quelque chose. Si tu es porteur du Christ, tu dois directement conclure que tu es porteur du miracle et tu feras des miracles. Celui qui est porteur du miracle fera les miracles. Alléluia.
Amen.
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 Dans toutes les situations, tu vas parler à toi-même. C'est-à-dire parler à toi-même, c'est parler à Jésus-Christ qui vit à toi. Papa, moninga na nga ya motema. Hein? Balobi moninga ya wapi?
Motema.
Aza ya likolo te, ya nini alobi ya motema, ya, donc ya sekele. C'est-à-dire na sekele ya motema okoti na kati. Tango moto azoloba na motema, alobaka lokola azoloba na litoi. Na motema olobaka azoyoka motema. Nalingaka ye, ayebi ke nalingaka ye. Ayebi. C'est-à-dire yo moko oza na kondima, tia la foi ke eza bongo. Eza bongo. Mais ya koloba na litoi okoganga ndenge nazoganga awa, mais ya motema. Alléluia. Et bien aimé dans le Seigneur, nous n'allons plus chercher des miracles sur des montagnes. Alléluia.
Amen.
Nous n'allons plus chercher des miracles dans des temples, dans des événements comme une campagne d'évangélisation. Nous allons vivre les miracles, c'est tous les jours.
Amen.
Alléluia.
Amen.
C'est tous les jours. Un chrétien doit vivre les miracles tous les jours. Toute sa vie, c'est une vie de miracles. Ah oui. Et la vie éternelle. Alléluia.
Amen.
Jean 3,16. Alléluia. Il a donné son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait.
Crois la vie éternelle.
Donc il vit les miracles. Il vit avec les miracles jusqu'à l'éternité. Mais pourquoi toi tu vas aller chercher les miracles? Alléluia. Chaque chrétien ne cherche plus les miracles. Alléluia. Ne cherche plus les miracles.
Amen.
Laissez les miracles vous localiser si vous avez la foi.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Comme cet homme qui était à la piscine de Bethesda. Alléluia.
Amen.
Il a été localisé par les miracles. Amen.
Le jour que lui-même a cherché le miracle, il n'a pas trouvé le miracle.
Amen.
Mais le jour où le miracle lui a localisé, il a pris son lit et il a commencé à marcher avec son lit.
Amen.
Bien-aimés, nous vivons avec le miracle. Alléluia. Parlons au miracle. Alléluia. Parlons à Jésus. À cette situation qui te dérange, parle à Jésus. Il y a des ça ne va pas dans ta famille, parle à Jésus. Ton travail, ça ne marche pas mal, parle à Jésus.
Amen.
Le problème de la République démocratique du Congo, parle à Jésus.
Amen.
Sema naye, sema naye, mwambie, sema Baba, tenda na chunga kwako na katala ya banadamu na penda yako, na saa itakuya itakupatia furaha.
Amen.
Acha Mungu abariki neno lake kwa uwezo wa jina la Yesu.